Katika sehemu iliyopita nikasema kwamba baada ya Isa Harel kutatua changamoto zote ambazo aliwakuta nazo vijana wake kwenye siku yake ya kwanza tu baada ya kuwasili Buenos Aires. Akawaeleza vijana wake kwamba muda huo ulikuwa ni sahihi sasa waweke mkakati wa utekaji wa Ricardo Klement na kisha kuutekeleza haraka iwezekanavyo. Kwa sababu nakumbuka pale mwanzoni nilisema kwamba walikuwa wamepanga kwamba wakishamteka Ricardo Klement, walikuwa wamepanga kumsafirisha kwa kutumia ndege ya shirika la ndege la El Al ambayo itawaleta wanadiplomasia wa Israel jijini Buenos Aires kwa ajili ya kuhudhuria sherehe za maadhimisho ya miaka 150 ya uhuru wa nchi ya Argentina. Sasa kwa mujibu wa protokali za sherehe ambazo zilikuwa zimewekwa, wanadiplomasia wa Israel walikuwa wamepangiwa na wenyeji wao serikali ya Argentina kwamba wanapaswa kuwasili uwanja wa ndege wa Buenos Aires siku ya tarehe 10 mwezi Mei mwaka 1960. Kwa kuzingatia ratiba hiyo, vijana wa Mossad walikuwa wamepanga kwamba zoezi lao la utekaji watalifanya siku moja kabla ya ndege toka Israel kuwasili. Yani kwamba tarehe 9 Mei watatekeleza zoezi la utekaji. Kesho yake ndege toka Israel itawasili. Wakapanga kwamba tarehe 10 na tarehe 11 Mei ndege itabakia uwanja wa ndege kwa ajili ya kufanyiwa service. Hii nitaeleza hapo baadaye, kuna jambo walikuwa wamelipanga kulifanya hapo uwanjani. Halafu tarehe 12 ndege itaruka kurejea Israel ikiwa na abiria kadhaa ambao watakuwa wamenunua tiketi kwenda Israel kwa ajili ya kutalii. Na siku hii tarehe 12 kiruka kwenda Israel, ndio siku ambayo watampakia Ricardo Klement na kumtorosha kwenda Israel. Kisha mwishoni mwa mwezi Mei ndege itarejea tena nchini Argentina. Safari hii itakuja kuwachukua wale wanadiplomasia ambao watakuwa tayari wamemaliza kuhudhuria shamra shamra za sikukuu za uhuru. Huu ndio ulikuwa mpango wao. Lakini kabla hawajafika huko kwenye mipango ya kumtorosha Ricardo Klement toka Argentina, kwanza walipaswa wawe na mpango wa namna gani wanamteka bila kushtukiwa. Ndio huu mkakati ambao Isa Harel na vijana wake wakiongozwa na Rafi Eitan. Kwa mara nyingine tena tazama huu mchoro. Angalia huu mchoro wa kwanza nilioandika kielelezo namba 1. Mstari wa rangi ya zambarau ndio ruti ambayo Ricardo Klement alikuwa anapita kila siku kurejea nyumbani kwake akiwa anatoka kazini. Anashuka kwenye kituo cha basi ambako kwenye mchoro nimeandika namba 5, kisha atatembea moja kwa moja kwa miguu kwenye barabara kuu ya mtaa mpaka kuifikia kona inayochepuka toka barabara kuu. Umbali wa kutoka kituo cha basi mpaka kufika kwenye kona kama inavyoonyeshwa kwenye mchoro huu ni takribani mita 200. Akishafika eneo la nyumba yake lazima kwanza ni izunguka rangi ya njano kama ambavyo nilieleza. Kwamba awali walidhani anafanya hivyo kama tahadhari ya kiusalama. Lakini baadaye wakaja kugundua kwamba anafanya hivyo kuangalia bustani yake ya mboga mboga aliyoipanda pembezoni mwa nyumba yake. Sasa hii ndiyo ilikuwa route ya Ricardo Klement wa kila siku. Yaani ni kama vile alikuwa roboti vile. Kila siku rutini yake ilikuwa ni vivyo hivyo. Kwa muda wote wa wiki moja ambayo majasusi wa Mossad walikuwa kimlia rada. Hakuna hata siku moja ambayo hii ruti iliwahi kubadilika. Kutokana na hii rutini ya kila siku ya Klement ambayo walikuwa wameshaijua sasa kwa uhakika kabisa, Rafi Eitan na vijana wake wakaja na mikakati miwili ya namna gani wanaweza kumteka kwa weledi na ufanisi bila kushtukiwa. Wakaja na mikakati miwili, plani A na plani B. Plani A walipanga kwamba tazama mchoro huu kielelezo namba 2. Hii barabara kubwa ya mtaa ambayo Klement anashukia kwenye basi la abiria. Ukitazama kwenye ramani ya jiji la Buenos Aires imeandikwa kama ruti 202. Sasa walipanga kwamba gari ya kwanza itaegeshwa mwishoni karibu na daraja la kuvuka mto kwenye barabara hii ya ruti 202. Tena kwenye eneo ambalo kwenye mchoro nimeandika namba 3. Na watapaki gari kwa uelekeo wa kutazama na kutokea Ricardo Klement baada ya Ricardo kushuka kwenye basi la abiria.
Mshale mwekundu kwenye mchoro huu unaonyesha uelekeo ambako gari ya kwanza namba 3 itaangalia ikiwa imeegeshwa. Halafu gari ya pili itapaki mkabala na nyumba ya Clement barabarani mahali ambako nimeweka alama namba 2. Ambako barabara ndogo inachepuka kutoka ruti 202 kuelekea ilipo nyumba ya Ricardo Clement. Gari hii itaegeshwa kutazama away from ruti 202. Yani mtu ukitembea ukiwa unatokea barabara kuu ruti 202 na kuchepuka kwenye barabara hii, maana yake gari utakuwa unaiona kwa upande wa nyuma, yani gari imekupa mgongo. Sasa ile gari ya kwanza ambayo itaegeshwa hapo kwenye mchoro nilipoweka namba 3, ile itakuwa ni gari ya backup. Wakati gari ambayo itaegeshwa kwenye sehemu nimeweka namba 2, hii ndio ambayo itafanya zoezi la utekaji. Majasusi wa Mossad ambao watakuwa kwenye gari iliyoegeshwa sehemu yenye namba 3 hawa watakuwa ndio spotters. Gari hii watakuwa wameiegesha kwenye umbali ambao kutokana na giza la usiku Clement hataweza kuliona, na muda pekee ambao wataweza labda kuliona ni pale ambapo atakuwa anakaribia barabara ya kuchepuka kwenda kwake. Kwa hiyo hawa majasusi kwenye gari hii kwa kutumia darubini watakuwa wanamtazama Clement tangu akiwa anashuka kwenye basi la abiria. Kisha watamtazama akiwa anatembea zile mita 200 toka kituoni mpaka kona ya kwenda kwake. Akikaribia tu kwenye kona ya kuchepuka kwenda kwake, watawapa ishara wenzao waliopaki eneo la namba 2 kwenye mchoro. Ishara yenyewe itakuwa ni kuwasha taa za hazard na kisha kuzizima. Hawa majasusi ambao wamepaki gari eneo la namba 2 ndio ambao watatekeleza zoezi la utekaji kama ambavyo nimesema hapo awali. Kwanza gari yao walipanga wataiegesha barabarani boneti wakiwa wameifungua, ili mtu akiwaona ahisi kwamba gari imeharibikia. Nje ya gari kutakuwa na watu wawili ambao watakuwa mbele ya gari kwenye boneti ilipofunguliwa kama wanatengeneza hivi. Kumbuka nimesema kwamba gari hii walipanga kwamba wataiegesha kwa namna ya kuipa mgongo mchepuko wa barabara ndogo toka ruti 202. Maana yake kwamba kwa kuwa hao majasusi wawili watakuwa mbele ya gari pale kwenye boneti ilipofungua. Maana yake Clement akifika tu kwenye barabara yake kuchepuka kwenda nyumbani kwake, watakuwa wanamuona akiwa anakuja. Watamuacha Clement atembee mpaka kuwakaribia kabisa mahali walipo, kisha akiwafikia walipo kabisa, watamvamia na kumnyakua na haraka kumuingiza kwenye gari na kuondoka naye. Hapo kwenye kumnyakua na kumuingiza kwenye gari kulipangwa kuwe kwa namna yake, tena kwa ustadi mkubwa, ili asipige kelele au kuwasumbua kwa kuwafurukuta mpaka mtu awaone, tutaona huko mbeleni. Wakati huo ile gari ya spotters ambayo imeegeshwa pale kwenye namba 3, watawasha taa za gari full light ili kwa blind wapita njia. Waendesha magari na pikipiki wasione lile zoezi la utekaji ambao wenzao wa namba 2 wanalifanya hapo pembeni ya mchepuko wa barabara. Kisha wenzao wale ambao muda huo tayari watakuwa wameshamnyakua Ricardo Clement, wakitekenya na wakingoa gari. Nao watafanya hivyo na gari zitaendeshwa kufuata ruti ambayo kwenye kielelezo hiki nimeonyesha kwa rangi ya bluu na mistari ya doti doti. Kwa kufuata ruti hiyo wataendesha gari mpaka ilipo safe house na kumkabidhi mateka hapo. Hiyo ilikuwa ni plani A. Wakaweka pia na plani B. Jioni ya siku hiyo walipata taarifa toka nchini kwao Israel. Unakumbuka pale mwanzo nilisema kwamba ndege maalum ambayo itabeba wanadiplomasia wa Israel wanaokuja Argentina kwenye kuhudhuria sherehe za uhuru, ilipangwa kwenye ratiba kwamba yapaswa kuwasili siku ya tarehe 10 mwezi huo Mei. Na kwa kuwa ndege inawasili tarehe 10, wao walipanga kwamba watafanya zoezi la utekaji wa Clement siku ya tarehe 9. Halafu watatumia siku ya tarehe 10 na tarehe 11 kumficha mahali wakiwa wanamuhoji na kuthibitisha kwa mara ya mwisho kwamba Ricardo Clement ndio Adolf Eichmann.
Kisha tarehe 12 watatumia ndege ile ili walete wanadiplomasia kumtorosha Clement toka Argentina. Sasa taarifa hii toka Israel ilikuwa inasema kwamba Wizara ya Mambo ya Nje ya Israel imetumiwa taarifa na serikali ya Argentina kuhusu mabadiliko ya ratiba za protokali za kupokea wanadiplomasia kwa ajili ya sherehe za uhuru. Kwa kuzingatia ratiba hiyo mpya, wanadiplomasia wa Israel watatakiwa kuwasili jijini Buenos Aires siku ya tarehe 19 Mei badala ya tarehe 10 Mei kama ambavyo ilikuwa imepangwa awali. Hii ilikuwa ni habari mbaya mno kwa kikosi cha ujasusi ambacho muda huo kilikuwa kule Doron kimezama wakifanya riheso ya namna watakavyomteka kwa ustadi Ricardo Clement toka mtaani kwake. Kwa nini taarifa hiyo ilikuwa ni mbaya sana? Kumbuka wao walikuwa wanataka kufanya utekaji tarehe 9. Kutokana na ndege yao ya Israel kupangwa kuwasili tarehe 10. Na kwa mabadiliko hayo maana yake kwamba wanapaswa kusubiri kwa muda wa siku 10 zaidi mpaka kufikia tarehe 19. Kama wakisema kwamba waendelee na ratiba kama ambavyo walikuwa wameipanga. Yani kwamba wamteke Clement siku ya tarehe 9, maana yake ni kwamba watakuwa na wiki moja na siku 4 ambazo wanapaswa wamfiche Ricardo Clement kabla ya kumtorosha nje Argentina. Hiyo ingekuwa ni hatari kubwa sana. Wiki moja na siku 4 ni muda mrefu sana. Ni lazima familia ya Clement watajua baba yao wamepotea kwenye mazingira tata. Na pengine wataripoti kwenye vyombo vya usalama. Maana yake kwa muda wa zaidi ya wiki moja na nusu vyombo vya usalama wataendesha msako kumtafuta Clement. Msako ambao unaweza ukawapelekea vyombo vya usalama vya Argentina kuwashtukia kwamba wao Israeli ndio wamehusika. Pia ni lazima ulinzi wa mipaka utaimarishwa. Na hata pale uwanja wa ndege ambapo wanataka kumtoroshea Clement, lazima ulinzi nao utakuwa umeimarishwa. Maana yake ni kwamba kama watamteka tarehe 9 na kumficha mpaka tarehe 19, riski ya kushtukiwa au jambo fulani kwenda fyongo na operesheni nzima kutofanikiwa ni kubwa sana. Sasa vipi kama wakiamua kuahirisha kumteka tarehe 9 na badala yake wasubiri mpaka tarehe 19 ndio wafanye utekaji? Hilo wazo nalo lilikuwa ni baya, tena baya kabisa, kwa sababu kuu mbili. Nitakuja kuzieleza sababu hii katika sehemu inayofuata. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.